Hatimaye Katumbi na Fayulu kuongoza maandamano kupinga kuapishwa kwa Rais Felix Tshisekedi. Wanasiasa wawili wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokuwa wanagombea urais wametaka raia kufanya maandamano wakati wa kuapishwa kwa Felix Tshisekedi kuongoza muhula wa pili mfululizo. Martin Fayulu wa chama cha Engagement Power na Moses Katumbi kutoka chama cha Ensemble Power la Republic ni miongoni mwa waliokuwa wagombea katika kiti cha urais katika uchaguzi uliolalamikiwa mno na upinzani uliofanyika Disemba mwaka jana. Moses Katumbi na wenzake wametangaza kuongoza maandamano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yakiwa ni maandamano ya kwanza mwaka huu ya kupinga uchaguzi wa rais ambao wanadai uligubikwa kwa wizi wa kura. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye wanasiasa wawili wa upinzani wa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokuwa wanagombea urais wamewataka raia kufanya maandamano wakati wa kuapishwa kwa Rais Felix Tshisekedi kuongoza muhula wa pili mfululizo. Serikali ya Burundi yamuonya spika wa zamani kushirikiana na waasi. Serikali ya Burundi imemuonya spika wa bunge wa zamani wa Burundi Leonce Ngendakumana na chama cha CNL kwa kushirikiana na waasi dhidi ya serikali ya Burundi. Tangazo hilo limetolewa na waziri wa mambo ya ndani Martin Niteretse. Limekuja baada ya vyama vya upinzani kuunda umoja wa kushinikiza serikali kuheshimu mkataba wa amani wa Arusha. Katika waraka ambao waliutumia viongozi mbalimbali ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika na Umoja wa Mataifa, wameonyesha wasiwasi wao kuhusu kanuni na sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zikikiukwa na viongozi wa serikali. Leonce Ngendakumana ni miongoni mwa wajumbe kutoka Burundi waliosimamia makubaliano ya mkataba wa amani ambao yalisitisha vita ambavyo vilikuwa vimedumu kwa takribani miaka 10. Kiongozi wa upinzani mbunge Agathon Rwasa amekuwa akinyoshea kidole serikali kwa kufungia chama cha CNL kutokufanya shughuli zozote kwa madai ya kuwepo kwa mgogoro wa ndani ambao unaweza kusababisha kuvurugika kwa usalama nchini Burundi, kitu ambacho kinapingwa na kiongozi huyo. Ni taarifa kutoka nchini Burundi. Hatimaye serikali ya Burundi imemuonya spika wa bunge wa zamani wa Burundi Leonce Ngendakumana na chama cha CNL kwa kushirikiana na waasi dhidi ya serikali ya Burundi. Hatimaye viongozi wa dunia wakusanyika Kampala, Uganda kwenye mkutano. Takribani theluthi mbili ya nchi duniani zimekusanyika jijini Kampala, Uganda kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za serikali wa Umoja wa Nchi Zisizofungamana na Upande Wowote NAM wenye nchi wanachama 120 na mkutano wa nchi za kundi la 77 na China lenye wanachama 134. Tanzania ni mwanachama wa jumuiya hizo, hivyo inashiriki kikamilifu katika ngazi zote za mikutano hiyo iliyoanza tarehe 18 Januari na itahitimishwa tarehe 22 Januari mwaka 2024. Kwa ngazi za mawaziri, Mheshimiwa January Makamba, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, anaongoza ujumbe wa Tanzania katika mkutano wa siku mbili wa ngazi za mawaziri unaofanyika huko nchini Uganda. Pembezoni mwa mkutano huo, Mheshimiwa January Makamba anafanya jitihada kubwa za kukutana na mawaziri wenzake kwa lengo sio tu la kukuza na kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia wa nchi marafiki, bali kuweka mikakati ya kushirikiana kiuchumi. Mheshimiwa January Makamba hadi tarehe 18 Januari mwaka 2024 alikuwa tayari ameshakutana na mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi ya Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Somalia Mheshimiwa Mohamed Omari, na Ghana ni Mheshimiwa Silas Ayoko Botswana, Ethiopia ni Mheshimiwa Demeke Mekonnen, DRC Congo ni Mheshimiwa Christopher Lundula, na Venezuela ni Mheshimiwa Yan G Pinto, na Bahamas Mheshimiwa Alfred Siris. Mheshimiwa Waziri January Makamba anaendelea kukutana na mawaziri wenzake na ajenda kubwa ni mikakati ya kuhakikisha kuwa nchi ya Tanzania na nchi marafiki zinanufaika kwa kuweka mazingira rafiki ya biashara, uwekezaji, kuondoa changamoto zinazokwamisha jitihada za kukuza Uchumi. Ni taarifa kutoka huko Kampala, Uganda. Hatimaye viongozi wa dunia kukusanyika huko nchini Kampala, Uganda. Ni takribani theluthi mbili ya nchi duniani zimekusanyika jijini Kampala, Uganda kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za serikali wa Umoja wa Nchi Zisizofungamana na Upande Wote NAM wenye nchi wanachama 120 na mkutano wa nchi wa kundi la 77 na China lenye wanachama 134. Hatimaye Rais Felix Tshisekedi kuapishwa Januari 20 mwaka 2024. Uwanja wa Martyrs mjini Kinshasa ambao una uwezo wa kuchukua watu 80,000 ndio uwanja utakaotumika katika sherehe za kuapishwa kwa Rais Felix Tshisekedi Jumamosi ya Januari 20 mwaka 2024. Zaidi ya wakuu wa nchi 15 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hizo za kuapishwa kwa muhula wa pili wa rais huyo mteule baada ya kupata 73% ya kura zote zilizopigwa nchini Kongo. Upinzani nchini Kongo ulipinga uchaguzi ambao ulifanyika Disemba 20 mwaka 2023 kwa madai ya kuwepo kwa wizi na uvurugwaji wa uchaguzi, ambapo pia takriban wabunge 83 walifutiwa matokeo wakiwemo washirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi. Mnamo Januari 24 mwaka 2019, wakati akiapishwa kwa muhula wa kwanza, kati ya wakuu wa nchi 17 wa nchi walioalikwa wote waliwakilishwa isipokuwa Uhuru Kenyatta. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye Rais Felix Tshisekedi kuapishwa Januari 20 mwaka 2024. Uwanja wa Martyrs mjini Kinshasa ambao una uwezo wa kuchukua watu 80,000 ndipo ambapo utachukua na kufanyika katika sherehe za kuapishwa kwa Rais Felix Tshisekedi Jumamosi Januari 20 mwaka 2024. Hatimaye shirikisho la soka Afrika CAF limemsimamisha kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Aggrey Amrouche kutoshiriki mechi 8 kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu aliyoonyesha. Taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF limebainisha kuwa Amrouche amepewa adhabu hiyo kutokana na kudai kutoa maneno ya uchonganishi yaliyonukuliwa akisema kuwa timu ya taifa ya Morocco wana nguvu ya kufanya chochote kwa CAF ikiwemo kuchagua marefa na muda wanaotaka mechi ichezwe. Kauli ya kocha mkuu wa Tanzania Amrouche imekanushwa na rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia aliyesema kauli hiyo sio msimamo wa TFF bali ni msimamo wa kocha binafsi. Kwa taarifa hii, Tanzania sasa itacheza mechi yake ya pili ya kundi F kwenye Total Engine AFCON 2023 dhidi ya Zambia Jumapili ya Januari 21 huko San Pedro, Ivory Coast bila ya kuwepo ya kocha mkuu. Ni taarifa kutoka kwa nchini Ivory Coast. Shirikisho la soka Afrika CAF limemsimamisha kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Aggrey Amrouche kutoshiriki mechi 8 kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu aliyoonyesha. Taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF imebainisha kuwa Amrouche amepewa adhabu hiyo kutokana na kudaiwa kutoa maneno ya uchonganishi yaliyonukuliwa akisema kuwa Morocco wana nguvu ya kufanya chochote kwa CAF ikiwemo kuchagua marefa na muda wanaotaka mpira uchezwe.